Yeah, why not? Like, kama mimi kwa sasa hivi nilipofika ambao bado ni chipukizi, I think so, because you need watu wakujue.
AyoTV exclusive.
Na watu wanaokuja kwenye show unakuta hata hamjui Mimi Mars ni nani. Kwa hiyo ukipanda pale, unaye nani? So but after that at least watabaki kusema, yule dada nini. So at least umegain fans au umegain watu wengine ambao wamepata kujua zaidi kuhusu wewe. So it's kama unapata what coverage wanasema au mileage, yeah, that. Well, kusema kweli Dedee nimefanya kwa Bob Manecky, AM Records, na idea nilimfuata Bob nikamwambia nataka nyimbo ambayo kidogo iko kama kireggae fulani, sio reggae but ina kama R&B ndani yake, but something sexy but not so sexy, yani hapo katikati, like cause I felt like sauti yangu mimi sasa ndo iko kwenye upande huo. Lakini kufanikisha hiyo yote pia nikabidi nipate mtu ambao unajua naye kwenye R&B ni mkali, which nilibidi nimtafute Jux na Kaizer Rocker. Niliwatafuta and tukaenda nao studio kwa Bob. So tukakaa pale tukashare ideas, tukapata maneno, tukabadilisha nyimbo over and over, tukaandika. So yeah, then mwishowe tukapata Dedee. Nilianza kwa uoga, ndio ilibidi nitafute wadau kwanza wa kwenda nao hapo nyuma. Nikasema Jux ndo rafiki yake sana, najua wamefanya miziki mingi pamoja, so at least kutakuwa kuna ile hata comfortability kidogo. So lakini nilivyoingia he was so cool, sikutegemea, unajua he was yuko poa, hey, vipi mama nini, na alinisaidia pia kuniambia we fanya hivi, fanya hivi. So nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Bob ambavyo nitavibeba kimziki pia hata nikienda kwa watu wengine au nikitengeneza miziki mingine, and it was fun the whole time, tumeenjoy sana. So yeah, and hopefully tutafanya nyimbo zingine tena naye. Nimekuja na audio for now because sasa hivi kama unavyoona hali ya hewa kidogo imetuzingua. Kusema kweli imeshashutiwa, imefika nusu, lakini sasa scene za nje ndo kidogo hali ya hewa inakuwa ni utata. So but hopefully sikujua likituangazia likatufurahisha, tutamalizia and then chupa itakuwepo soon. Mtu unaenda pamoja na mfuko wako, unajua mfuko wako unapofika ndo na wewe unapoenda. Nikisema sasa hivi nijipeleke kule nitakuwa najidanganya kusema kweli. So yeah. Kusema kweli sio kila mtu ambao unamtumia anaweza akashare, lakini at least anapata ile awareness, unajua. Lakini na wale wachache pia ambao wanashare inakuwa ni poa. Like huwezi kusema ukawatumia tu na watu 300 ukawatumia wote afu wale 300 wote wakashare. It's not right because hujui mtu ana protocol gani na page yake kwanza mpaka ashare. Hujui mtu ana format gani kwa wakati ule kwenye page yake mpaka ashare kitu chako. 'Cause kuna hivyo vitu inabidi uangalie. Maana mtu labda naye ana project yake au ana jinsi ya ana mambo kwenye page yake anavyo run. Alafu wewe tu ukategemea, kwa sababu ni mshikaji wangu nimemtumia lazima post. No. But at least amepokea akakwambia big up, or something, au poa, au ile kuitikia tu ni fresh, because huwezi jua labda hajapost kwenye social media, lakini labda ka forward kwenye magroup WhatsApp, utajuaje? You know? So ni ile face tu unakuwa naye, mshikaji kaiona atapitisha. Okay, hata asipopost leo atamwambia mtu, or something, kuna ngoma mpya fulani, kuna nini. So yeah. Kwa sasa hivi siwezi kusema tu kwamba nikitumia njia yangu mwenyewe, it's too late. Kila mtu anajua kwa mgongo wa Vanessa and ndio itaendelea kuwa hivyo. Kuna watu watabadilika siku moja sema, Mimi Mars, lakini kuna wengine watabaki, mdogo wake Vanessa yule, you know. So kwa watu wengine wataona, amebebwa kwa mgongo wa dada yake, lakini hata kama sawa niko chini ya lebo yake Mdee Music, unajua, but haimaanishi kwamba eti si fight mimi mwenyewe, because na yeye mwenyewe ana kazi zake. Kama nilivyokuwa nafanya hii nyimbo hakuwepo, alikuwa amesafiri. Wakati na shoot video pia hakuwepo, bado amesafiri. So you see, yeah, ni mimi mwenyewe pia naweza kulearn na kugrow, sio kwa, lakini kwa macho ya watu wa nje wataona kwamba okay, lakini effort pia ni za kwangu mimi mwenyewe. Maana yeye anaweza kaweka effort zake, mimi nisipoweka naweza nisitoboe. So I think zinaenda hand in hand. Then ningekuwa ninadekezwa sana and I wouldn't know the struggle. Na unajua utamu wa kitu ukiwa umeshinda ukumbuke zile struggle zake. Ukipita kiurahisi kidogo, it's not real.
Unajua, because hujapata ile hardship, lazima upate ile kukataliwa, watu wamekutolea nje, watu wamekatalia sijui kukupostia or watu wamekubania interview mpaka uwalipe, lazima uziface hizo au utafutie watu wenyewe contacts upate ili kuweza kupata nyimbo yako ichezwe. Bila hivyo vitu utaeleza story gani ukifanikiwa, you know? Zile stories zinatokea na zile hardship. Sasa nikipelekwa hivyo kwa kubebiwa kwa sababu dadangu kashafika mbali, what is the point? Yani da noma sana. Mama bwana anakuwaga ni ule mtu yuko hard sana kwa sababu ni mchungaji. Kwa hiyo yani as much ambazo hapendi tunachokifanya, lakini bado atatupa ile support, unajua kwamba wasije wakajisikia vibaya, unajua. Lakini sidhani kama ana muda eti useme angalie sijui nyimbo umetoa nini nini. So mimi mpaka alivyojua sikumwambia kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa sana. I was like, sina uhakika kabisa. So kwa sababu hata kwenye utangazaji ilikuwa ni hivyo hivyo, yuko imekuwaje tena umeingia humu, you know. So kwenye muziki I was like, wala hata simwambia, ataenda kujua huko mbele ya safari. So aliona picha yangu kwenye WhatsApp akasema hiyo kitu unatangaza nini? Nikamwambia ni video. Video ya nani? Ya kwangu. Ya nini? Nikamwambia ya muziki. Yuko ndo jibu alilotoa. Ndo jibu alilotoa, ndo basi tu alichokisema, but hakuonekana kama amekasirika, so anaonekana bado ana support, so it's fine. Unajua na yeye siku hizi anapita pita YouTube anachungulia hata kama hatutuambia, unajua, lakini unajua kapita. Dadangu atambia, hey, mama yule alikuwa anachungulia chungulia huko YouTube, so unasikia tu. So at least inanipa faraja kwamba bado anatupa support hata kama sio kitu anachokipenda, but it's okay.
Na mama anakaa wapi?
Arusha.
Arusha.
Yes.
Nyumbani mko ngapi?
Ha, 8.
Serious?
Yes.
Wewe na Vanessa mmeachana vipi? Yani kuna ile watatu
Akitoka Vanessa mie hapa.
nye
Yes, tumefatana hivi ya.
kuna wakubwa zaidi.
Kuna kubwa zaidi. Mimi na Vanessa ndo tuna funga funga.
Okay.
Kuna wengine wakubwa huko. Kuna dada zangu wawili wakubwa, mmoja alishafariki, alafu na kaka zangu wengine wawili, and then na dada yangu mwingine mmoja ambaye yuko Arusha na mwingine tuko naye hapa Dar, alafu mimi na Vanessa. Kusema kweli nilikuwa nataka kuwa journalist miaka yangu yote. Nahisi ni kwa sababu babangu naye alikuwa journalist, sijui, sielewi, lakini kwanzia nikiwa mtoto nikiwa nakuwa nilikuwa naandika mwenyewe, nakata vipicha kwenye gazeti alafu naandika story mwenyewe pale kwenye kidaftari changu najaza. Lakini niliishia kwenda kusoma hospitality and tourism kama diploma yangu ya kwanza, alafu nikasoma sheria. Lakini nilivyomaliza nikasema mi sheria kidogo naomba tu niende panaponihusu ambapo ni mass communication. Lakini kwa bahati nzuri kabla sija apply kwenda mass communication ndo nikapata kazi ya utangazaji, kwa ndo nikaendelea kujifunza from there na watu ambao wameshaenda wamepitia. Bado nafanya utangazaji, na utangazaji ni kitu ambacho napenda kufanya na sitoacha kupenda kufanya au kuacha kufanya, labda paka kampuni yenyewe ambayo wameniajiri wakahisi kidogo kama hapana, alafu wakanitoa. Lakini hata ukifanya hivyo bado nitaendelea kutafuta kwingine, maana yake ni kitu ambacho napenda kufanya. Napenda sana kutangaza, napenda ku MC, napenda kuimba, kwa vyote hivyo ninafanya. Kwanza sikujuaga kuna kitu kama hicho, lakini baada ya kutoa Shuga na kupita kwenye interviews kidogo, hilo swali lilikuwa linaulizwa sana. Lakini kizuri chake unakuta unaongea na watangazaji wako poa kabisa na wanacheza, ukiwa na nyimbo kama hivyo wanakuita interview, yani wameonekana kunipa support either way. Kwa ni kitu ambacho nawashukuru sana kwao kukifanya. Yeah.
Dede ni swaga au hilo neno lina maana?
Lina swaga na lina maana. Nadhani tumelitengenezea maana wenyewe mle mle ndani studio. Dede kwa neno ambalo watu wanaweza kuzoea neno la Kiswahili, ile wakati ile nyimbo walikuwa wanaimbaga ya mtoto, sijui kubembelezwa dede, kusimama, kutembea ile. So tukasema lakini tunahitaji neno ambalo itakuwa rahisi kushika watu kuweza hata kuitikia, you know. So because lazima uconsider fans, unajua ukiwapa kitu kigumu nao watakususa. So at least ukiwapa kitu ambacho hakiwapi kutumia akili sana is easy. Lakini kwa definition yetu sisi ya Dede tumemaanisha kwamba ni kubembelezwa au kudekezwa, because hata ukisikiliza nyimbo yenyewe maneno mle ndani ana explain, yani na explain jinsi gani Shuga ana sasa matendo anayofanya anavyonibembeleza and everything, yani basically kinachoendelea kati ya mimi na yeye. So tulibidi tutumie neno moja ambalo lingeweza kubeba yote, ambao unajua tena siku hizi kila mtu ana slang yake, unaweza tukadumbukiza kitu ikawa ina maana. So yeah.